Kwa jema na familia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kuposti hapa picha ya zamani sana hapa inaonyesha, kwa mujibu wake anasema kwamba ni washikaji ambao alikuwa nao JKT kwa mujibu wa Mwijaku hapa. Na ukiangalia hapa nimejaribu kumtafuta Mwijaku hapa nikagundua ni huyo jamaa ambaye amevaa nguo za shule hapo. Kitu kama hicho. Huyu jamaa aliyevaa nguo za shule hapo. So ye Mwijaku bwana amepost hiyo picha alafu akaja akasema kwamba TBT the best of HGE History, Geography and Economics. Inavyoonekana ni kwamba Mwijaku alisoma HGE. HGE History, Geography and Economic. Hii ni art, au sio? So anasema JKT for life, hashtag JKT for life. Hasa washikaji zangu tuliopitia kwata na wakakamavu, I see you at the top. Alafu akaweka akajitagi pale Mwijaku, unaona. Sasa Mwijaku bwana baada ya kuposti hiyo picha alikuwa anataka kuaminisha umma kwamba yeye bwana pale alipo msimuone mzembe, msimuone mzembe, ni amepita katika mafunzo ya JKT. Anasema washikaji zangu tuliopitia kwata pamoja na ukakamavu. Hapa naona Makapo ya Moto akaja akasema kwamba HGE, akasema ni High Education Genius. Eti ni High Education Genius. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku tumefiwa jamani, hebu punguza matashtiti yako. Kwa sababu kwamba wewe ulikuwa eti mbona haukuwa soja sasa? Kwamba kama uliweza kupita JKT why hukuwa soja? Kwa sababu kwamba wewe okay, nimerudia comment. Kwa sababu kwamba afadhali kwamba afande tall. Mwingine sasa kwamba hii sio editing jamani. Kwa sababu kwamba ulikuwa muongo kumbe toka zamani. Mwingine sasa kwamba kelele zote za elimu, ujuaji mwingi, mtu mwenyewe kumbe umesoma HGE, ungesoma PCB, PCM au PGM. Anasema kwamba wangekukoma, sema usingefaulu. Kwa Mwijaku kelele zote zile, alafu kumbe amesoma HGE. Anasema kwamba labda hata angesoma PCB, PCM au PGM au EGM au nini tena, kombi gani tena ngumu ngumu hapo. So anasema kwamba watu wangekoma, ila sema sasa huyu jamaa anasema anatumaini Mwijaku asingefaulu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba asa kwamba jite ute love nimemisi sana ndia mkama, sijui ana maana gani. Unasema kwamba kama poti, kwamba kama kapoti kenyewe. Umeingia sasa kwamba Mwijaku ukiwa rais wa nchi siku moja tu utatukumbusha mengi sana. Sasa kwamba ndo uandike washikaji zangu hapo kwanza nicheke. Sasa kwamba kuchamba kwingi kutoka na kimba. Kwa sababu kwamba kumbe HGE ndio maana umekuwa chawa. Mimi nidhani umesoma kombi ngumu ngumu za wanaume. So watu wanaona kama kombi ambayo amesoma Mwijaku si ya kidume, au sio? Si ya wanaume. Hasa kwamba kumbe umesoma HGE ndio maana umekuwa chawa. Mwingine akaja akasema kwamba kabla ya kuwa chawa hapo. Mwingine akasema kwamba hapo karibu na Fande Tolo. Anasema kwamba I see Shedrack. Mwingine akasema kwamba ulikuwa kabaya sana wewe Mwijaku kumbe. Kwa sababu kwamba namuona Afande Tolo na si mkono. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku kumbe umesoma kombi ya kike. Nidhania umesoma kombi ya wanaume. Kwa sababu kwamba namuona Afande Tolo hapo. Kwa sababu kwamba namuona Afande Peter, Afande Tolo pamoja na Saa Maja, na Saa Meja. Wameingia sasa kwamba hapo umemkosea Afande DMX pamoja na yule Afande Babu wa mafunguo.
Hapa naona watu wanafahamu, watu wanafahamiana sana bwana. Naona hapo hapa nasema kwamba hapo umemkosa Afande DMX na yule Afande Babu pamoja na wa mafunguo. Kwa sababu kwamba kikosi gani hiko Mwijaku? Kwa sababu kwamba naona alafu kwamba namuona hapo kiongozi hapo. Kwa sababu kwamba kwata alafu kaja kuwa chawa nyie. Kwa sababu kwamba kumbe uchawa umeanza kitambo. Kwa sababu kwamba sijamuona Mkisi Lute pamoja na mwalimu wa Jad. Kwa sababu kwamba Wajad aishafariki tangu mwaka juzi bwana. Okay. Kwa sababu kwamba wewe ni babu kama ulikuwa A level jitegemee kipindi cha huyo Tolo. Anasema kwamba utakuwa above 42. Kwamba atakuwa na miaka juu ya 42. Kwa sababu kwamba Baba Levo naye alipita kwata. Kwa sababu kwamba anakuona umenyonga tai. Kwa sababu kwamba hapo Mwijaku kwamba hapo Mwijaku umezeka japo bado ni kijana mdogo tu. Anasema kwamba kweli life will never give up. Kwa sababu kwamba naamini wanaosoma HGE huwa ni vilaza mno. Jamani. So huyu hapo anasema anaamini wale wote ambao wanasoma HGE waga ni vilaza. Kwa sababu kwamba Jack Boy mbona sikuoni hapo? Kwa sababu kwamba watatu kushoto waliosimama. Kwa sababu kwamba kumbe anasema kwamba ni simu yangu ndo imeni kwamba ndo imemuunguza ukute kioo changu ni kibovu. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du, aisee Mwijaku kumbe wewe kitambo sana. Huyu mwingine akaja akasema Mwijaku umepita kwata lakini bado umebinuka sana kiuno. Mwingine sasa kwamba wenyewe watu wa Morogoro mnaita ngudi. Anasema kwamba mpaka unatupa mashaka. Huyu mwingine akaja akasema kwamba afande Simkoko upande wa kushoto namuona pale. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema alafu badili tabia, wasomi wajitegemee hawanaga tabia kama zako, unaharibu sifa shule yetu. Kwa sababu kwamba jamani, siaje DM mtu anitongoze niamini kweli maombi ya mchungaji amejibiwa. Okay. Kwa sababu kwamba hapa Mwijaku umezeeka baba. Okay, kwa sababu kwamba wewe mpumbavu kumbe umesoma ulisoma jitegemee, umemaliza mwaka gani wewe? Naona watu hapa wameanza kutaka kuanza kufahamiana, au sio? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.